Mtazamaji, kuna jambo ambalo nimeligundua hapa. Nimekuwa nimeketi chini tu najiuliza uliza maswali kutokana na ili jambo la the Finance Bill 2025 2026, na kuna mambo mengi sana ambayo nimekuja nikayapata. Jambo la kwanza ambalo nimekuja nikaligundua ni ya kwamba iwapo mtu angeambia ama iwapo mtu angeambia William Ruto kwamba make a wish, sasa hivi Rais William Samoei Ruto angemake wishes zingine zenye hata watu wengi hawezi wakaamini. Wish ya kwanza ambayo nashuku kwamba William Ruto angemake, angefanya ni ya kwamba angetamani sana hii Finance Bill 2025 2026 ije ipite bila mtu yote, yani ipite tu smoothly bila kelele, bila nini, yani ni kama haijakuwa. Ushaelewa? Kwa sababu anajaribu kuangalia kile kitu ambacho kilifanyika 2024 2025, the finance bill of last year. Anajiuliza kwamba kama wanaweza wakafanya makosa ambayo walifanya huyo mwaka ingine, basi si mambo itakuwa mbaya zaidi kuliko ambayo yalikuwa. Kwa hiyo imagine sasa hivi na hizo vitu zote ambazo zimefanyika, mara the BBC kutoa sijui nini, mara human rights, sijui the violation of human right, the UN Council kufanya utafiti wao, mara mambo mengi kufanyika, sijui mara kukopa hela, watu kuuawa. So William Samoei Ruto sasa hivi angeulizwa tu kwamba Mr. President, we would like you to make a wish and that wish will come to pass. Like sijui kama kuna wakati ambapo nilikuwa na watch movie fulani ya The Wish Master. Kwa wale ambao waliwatch hapo kitambo tu. Kitambo nilikuwa napenda kutazama filamu videos. Na I think ukikua kuna mambo tu ambayo Afro nini Kihindi and then The Wish Master. Jinsi ambavyo Afro ilikuwa anaieleza, so you make a wish. Na the wish that you make inakuja to pass. So William Ruto sasa hivi angeambiwa pengine akutane na The Wish Master na amwambia kwamba I want you to make a wish as the president of the Republic of Kenya. Tafadhali make a wish. William Ruto ange make a wish naseme kwamba hii finance bill ya 2025 2026 natamani sana ipite na mtu asijue ya kwamba imepita. Yaani yale mambo yote ambayo tumeyazungumzia ama yamewekwa pale ndani yapitishwe bila kubadilishwa.
People are used to bad news. It is very difficult for people to appreciate success. But somehow, people celebrate failure.
So mtazamaji, hilo ndio jambo ambalo ningependa tulizungumzie kidogo. Kwa sababu already imefika pale, imefika bungeni, the bill imefika pale bungeni. So ni kazi ya wabunge ambao tunajua ya kwamba mambo yao sio mazuri kukubaliana nayo ama kuipitisha. Na kabla ya hapo mtazamaji, ningeomba uchukue sekunde yako moja ama zako mbili ubonyeze alama ya subscription. Na vile vile ningependa kushukuru wale watu ambao tayari washaungana na familia hii. Kwa sababu bila support yako bila shaka hii channel izika kuwa pale ambapo imekuwa na jinsi ambavyo inakuwa kwa haraka sana. So mtazamaji, tukirudi kwenye mjadala, ningependa kusema hivi ya kwamba jana kabla ya kifo chake mbunge Ong'ong'o Were, wabunge walikuwa bungeni na finance bill ili already ishakuwa table, na nilisikia jambo fulani ambalo lilikuwa linasemwa na Moses Wetangula. Wetangula alikuwa anaambia wabunge ya kwamba sasa hivi ati sasa hivi kukimbia kwenda kwa matanga na kuanza kusema kwamba oh, mara utakubali finance bill mara nini, au wananchi ambao mnaenda kulilia kulilia kwao, they will not help you.
Members, I also wish to inform the House that I've received the draft Finance Bill 2025 from the Cabinet, which relates to the revenue raising measures for the budget submitted. It will be committed to the Departmental Committee on Finance and National Planning for consideration and public participation upon publication and first reading. Indeed, members will note that the House is scheduled to proceed for recess at the rise of today's sitting. This break will provide adequate time for committees to embark on this activity, among others. Finally, I encourage members to actively acquaint themselves with the contents of the estimates and to participate in the exercise and ensure that their views and those of their electorate are taken into account during the consideration of the national budget. The House accordingly guided, and honorable members, I encourage you, when these documents are tabled or bills are published, read them. Read them, Analyze them, debate them in this house. Helpless villagers in funerals and public places out there will not help you debate and pass appropriate budgeting processes in this house. So avoid the temptation to stand before helpless nursery kids and tell them that you are opposing a bill that you are supposed to debate in this house. I have seen this happen in many places. You don't look good when you do that, honorable members.
So mtazamaji, hilo jambo limenichukua na hofu sana ya kwamba itakuwaje speaker anaweza kaambia wabunge kwamba wasiende kwa wananchi. So wakati ambapo anaambia wabunge kwamba wasiende kwa wananchi, who are they going to pass this bill for? Okay, who are the people that are supposed this bill is going to help who? Kwani hii bill inaenda kuwasaidia hao ama inaenda kusaidia wananchi? Hii bill yenyewe ambayo unataka kupass inapaswa kusaidia nani? Nani haswa anapaswa kubenefit kutokana na hili bill? Ni wananchi ama ni hao viongozi? Kwa sababu kiongozi kusema kwamba au wabunge hawapaswi kuenda kwa wananchi kwa matanga sijui nini kuzungumza kuhusu finance, inamaanisha kwamba kuna kiwango ama kuna sehemu ambayo tayari ashaweka watu na anajua vizuri kwamba hapa napo tumefinya watu waweze wakatoka. Mtazamaji, unajua ni wanasema kwamba kabla kiongozi yeyote kuzungumza unapaswa kujiuliza ya kwamba ili jambo ambalo nalisema, mimi ni kiongozi ama public figure, like anything I say must be taken serious and must be taken into account. Like I'm accountable of what I say. So anything that comes from my mouth, anything that I speak is taken very serious with people. And before I do all these things or before I say anything, can I consider what I'm saying? Are you see? So am I in a position to consider what I'm saying? Jana tulisikia William Samoei Ruto akisema kwamba people will not believe what he's saying.
Many of these people here will not believe what I'm saying. Yes. But you will be shocked. Tunaelewana? Go check the statistics. That has a bigger social security fund than Kenya, although they have a quarter of our economy. Tanzania has a bigger national social security, although they have 50% of our economy. Why? Because they made the right decisions about saving. In Uganda, everybody saves 10% of their salary. In Tanzania, everybody saves 8% of their salary. In Kenya, we were saving 200 shillings. And it was supposed to be okay. And I was supposed to do nothing about it. Really? So, we made the right decisions. Today, every Kenyan is saving 6% of their salary. And every employer is saving on behalf of their employees 6% of their salary. And look, I will give you some statistics. You can go and counter check. From independence up to 2023, we saved 320 billion in 60 years, right? But in just 2 years, from 2023 up to 2025, today, we have saved 280 billion. By the end of this year, we will have doubled the money we saved in 60 years. And by 2027, sawa sawa, yes, by 2027, we will have saved a trillion shillings because we have made some bold decisions.
And of course, hakuna mtu ambaye atakubaliana atakubali yale mambo ambayo atachukulia serious, yale mambo ambayo William Ruto amekuwa akiyasema, kwa sababu no, none of them is normally serious. Wakati mwingine Ruto anazungumza bora tu amezungumza. Yani there are some of the things that he say hata wewe mwenyewe ukiketi chini ukijiuliza, ukianza kusikia unasema kwamba this thing is nonsense. And nilisikia Jay-Z Jay-Z aliniambia kwenye sehemu ya maoni, huyo ni one of my greatest fans, eh? Aliniambia hapa ya kwamba JB, Jay-Z, I think I should drop me your number by the way. Aliniambia ya kwamba I should not be putting William Ruto because anachukia sana. Anachukia sana Ruto akizungumza. Jay-Z, I think my number unaweza kuchukua namba yangu hapo kwenye bio. Unitext. Unaweza nitext WhatsApp ili tuone mambo mawili matatu jinsi ambavyo tutakaa hii kwa hii channel, kwa sababu sijui kwa nini wachukia Ruto by the way. Anyway, everybody anachukia Ruto. Asua si tu anachukia Ruto. Kile ambacho najua ni kwamba people hawachukii Ruto, watu hawachukii Ruto, bali watu wanachukia yale mambo ambayo Ruto anayafanya. Ruto, for your information by the way, people don't hate you, but people hate what you do. That is what people hate. Like, kwa nini unafanya hivi? Watu hawakuchukii kama rais, lakini kwa watu wanachukia matendo yako, matamshi yako, mienendo yako kama rais. Hayo ndio mambo ambayo watu wanachukia. So mtazamaji, wewe sijui unachukia nini? Wewe najua huchukii Ruto, bali yani ungeambiwa tu kwamba Ruto is going to change and Ruto is going to be the person that people expected him to be before he was elected the president, I think watu wangefurahia sana. Kivyangu mimi najua kwamba watu wangefurahia sana iwapo watu wangeambiwa, samahani, watu wangeambiwa kwamba Ruto anaenda kubadilika, lakini sidhani kama anaweza kubadilika. Sidhani kama anaweza akabadilika kabisa kabisa, kwa sababu mtoto wa nyoka ni nyoka tu, na uwezi ukasema kwamba utachukua chui na umweke katikati ya kondoo na abadilike kuwa kondoo. Chui ni chui tu. Hata ukimweka katikati ya kondoo, kuna hata umweke katikati ya kondoo ambao wanafanana kirangi, watu kuna itakuwa rahisi sana mtu kugundua kwamba huyu si aka si kondoo, aka ni kachui. So kubadilika kwake itakuwa ngumu sana. Ndio maana unasikia watu wanalia kila uchao. So mtazamaji, jinsi ambavyo nimesema ya kwamba Ruto angepewa nafasi ya kuchagua kile ambacho anakitaka, na hisia ya kwamba kile ambacho Ruto angechagua, angetamani sana ni kuchagua kwamba haya mambo ambayo anayataka, haya mambo ambayo anayafanya yapite tu, kwa sababu anajiuliza iwapo ama ikiwa the finance bill of 2024 2025 caused a lot of problems, people died. Hadi wa sasa hivi kuna utafiti, upelelezi unazidi kufanywa, basi ya 2025 2026 iwapo itakuwa worse, then sijui mambo itakuwaje. Mtazamaji, ningependa nawe pia nisikie maoni yako kwenye sehemu ya maoni, na ningependa sana kushukuru wale watu pia ambao wametazama video hii, na usipite mtazamaji, iwapo tunakutana kwa mara ya kwanza, naomba tu ubonyeze alama ya subscription ili wakati wote kuna ujumbe ambao nimeweka inakuwa virahisi kwako kupata. Mtazamaji, tukutane kwenye video ambayo inafuata ikiwezekana. Nimekuwa wako Boniface Owino. Bingo.